Shida vinatesa watu, ndio maana hata kucheza umeshindwa, uko ndani ya gereza. Hilo gereza litaangushweje? Mpaka tutikisike, tucheze kwa bidii. Hilo gereza lilokujengea lianze kumeguka lenye megu megu megu. Haleluya! Umekuwa na miguu mizito, amefungwa minyororo. Miguu ya kina Paulo ilifungwa na mikono ilifungwa, tena ilifungwa na vyuma. Vyuma walifungiwa. Kama umefungwa na vyuma kiroho, ndio maana haufanikiwi. Umefungwa na vyuma kiroho, miguu yako imefungwa, mikono yako imefungwa. Ndio maana kile unachokifanya haufanikiwi, kwa sababu waganga wamekufunga, wamekuweka kwenye gereza. Sasa leo hiyo gereza tunataka likutapike. Na hivyo vyuma walivyokufunga miguu na mikono, leo lazima vikatike, leo lazima viporomoke. Hilo gereza lazima lilegee, hiyo minyororo lazima ilegeze kwa kusifu na kuabudu. Unapomwimbia Jesus on, hata kama kuna mchawi amekalia ndoa yako, amekalia watoto wako, ile ni ngome. Mchawi ni ngome, amekuwa ngome kwenye ndoa yako. Huyo mchawi amekuwa ngome kwenye ufahamu wa mtoto wako. Lakini leo ukitaka huyo mchawi adondoke chini, aporomoke chini, abomoke, kazi ni kwako. Anza kuchukua hatua ya kumchezea Bwana.